Inapokuwa ina timu muda na wakati kama huu, ninakukaribisha kuweza kusikia kwa uchache, lakini pia kujifunza vizuri namna gani unaweza ukabarikiwa kupitia madhabahu ya Kingdom, madhabahu ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa. Na amekuwa ni baraka kwa taifa, lakini pia amekuwa ni baraka kwa kila mtu ambaye amekuwa akifuatilia season zake kupitia kwenye akaunti yake binafsi, lakini pia kupitia kwenye Chomoza ya Clouds TV. Wiki iliyopita alizungumza vitu vingi na alitufundisha vitu vingi, lakini leo nataka nimuulize maswali mawili matatu mtumishi wa Mungu kuhusiana na ishu ya unabii. Kumekuwa kuna maswali mengi sana ambayo yanaulizwa. Hivi huu unabii upo? Yaani kwenye Biblia upo? Uliandikwa? Ama unabii ni mtu ambaye tu anakuwa amekaa ametengeneza vitu kwa ajili ya kuwadanganya watu fulani? Unabii ni nini?
Unabii cha kwanza, ndugu mtazamaji ambaye anatazama wakati huu, unabii upo kibiblia, na unabii ni ushahidi ama ni ushuhuda wa Yesu Kristo.
Yes.
Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo 19 kwamba the spirit of prophecy is the testimony of Jesus. Roho ya unabii ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa unabii upo kudhihirisha kwamba Yesu yupo. Na mtu yote ambaye anapinga unabii, kuna vitu vitatu ambavyo kama mtu hawezi kufanya ni ishara kwamba hana roho ya Mungu ndani yake. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, asema Mungu, sio mwanadamu, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, watu
Mungu wote,
wana wenu na binti zenu watatabiri. Anasema wana,
anamaanisha watoto.
watoto, na watoto sio wale wachanga, ni watoto waliozaliwa katika roho, yaani watu waliookoka watatabiri.
Naam.
Cha kwanza wanachokipokea, wanapokea roho wa Mungu, wanapokea uwezo wa kutabiri. Na vijana wenu, watu waliokomaa kidogo katika roho, wataona maono, na wazee wataota ndoto. Maana kuna vitu vitatu: kuna ndoto, kuna maono, kuna unabii.
Sawa.
Maanake hivi vitu roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu, mtu lazima avipate.
Sawa.
Ina maana mtu akishindwa kuota ndoto, kuona maono, kutabiri, hata kama ni mtumishi, hana roho wa Mungu ndani yake. Kwa dalili ya kwanza kwamba mtu ana roho wa Mungu ndani yake, cha kwanza ataota ndoto, cha pili ataona maono, cha tatu lazima atabiri.
Vitu vitatu hivyo.
Vitu vitatu. Anasema roho wa Mungu katika siku hizi za mwisho
Atawajilia.
atajimimina roho yake juu ya watu wote.
Mimina.
Maana kanisa lazima liwe na roho ya unabii.
Yes.
Kwa kama hakuna roho ya unabii, hakuna roho ya Mungu. Na Mungu aongei, kama Mungu aongei kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia unabii, huna roho ya Mungu ndani yako. Kwa kukutana na mtu anapinga unabii, anapinga ndoto, anapinga maono, ni dalili ya kwamba hana roho ya Mungu ndani yake. Hata kama anasoma maandiko mengi, hana roho ya Mungu ndani yake. Why? Yesu akasema, naam, yoyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo, naam, kubwa kushinda hizo, naye atazifanya. Tunaona Yesu alitabiri, ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya. Yesu alikuwa anatabiri mpaka anataja majina ya watu. Akafika kwenye kisima cha Bethesda, Akafika kwenye kisima Yohana 5, akakutana na mwanamke ambaye ni kahaba. Akaambia, mume wako yuko wapi? Akasema sina mume. Akaambia, umenena vyema, maana una mume wa tano na si wako. That is a prophecy. Yesu anatabiri. Angekuwa prophet Malisa angemtajia mpaka waume majina wao wanaume.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yes. Akafika kwenye mti, Zakayo amekaa juu ya mti. Hakulijua jina la Zakayo. Akaambia Zakayo, anamtaja jina lake. That is a prophecy. Shuka juu ya mti, wokovu umefika nyumbani kwako.
Nyumbani kwako.
Yesu anatabiri na itabiri mpaka nyakati hizi tulizopo sasa. Kwa unapopinga unabii, maana unampinga Roho wa Mungu. Biblia nzima ni kitabu cha unabii. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni unabii.
Mpaka Ufunuo.
Ni unabii.
Kwa nini kunakuwa na kasumba? Mtazamaji, kazi na dawa kidogo. Kwa nini kunakuwa kuna kasumba ya kwamba hakunaga unabii katika Biblia? Kwa nini kunakuwa kuna hiyo kasumba?
Nafikiri ni uchanga wa kiroho na Nafikiri ni uchanga wa kiroho na kuto kuyaelewa maandiko ndio kunaleta shida kidogo, kwa sababu tunaitumia Biblia na hii Biblia unayoisoma sio Mungu alishuka, sio Mungu aliyeandika, ni Roho wa Mungu alikaa ndani ya watu akaweza kutumia unabii kuweza kutabiri kile ambacho Roho wa Mungu alikuwa anasema.
Naomba urudie point.
Kitabu cha Ufunuo anasema hivi, Ufunuo, Revelation, ufunuo wa Yesu Kristo aliompatia mtumwa wake Yohana kwa mkono wa malaika. Mtu yote asiongeze wala kupunguza maneno ya unabii huu.
Mtu yoyote asiongeze wala kupunguza maneno ya unabii huu.
Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni unabii, kitabu cha Mwanzo ni unabii. Can you imagine? Kitabu cha Mwanzo kimeandikwa miaka 3000 baada ya uumbaji. Anayekiandika kitabu cha Mwanzo ni Musa. Musa anaandika habari za bustani ya Eden wakati hakuwepo kwenye bustani ya Eden. Na maana Musa anarudi nyuma, anaweza kunavigate katika roho na kutabiri nini kilichotokea. Na anasema hapo mwanzo, sio mwanzo wa Mungu, ni mwanzo wa maono ya Musa. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Musa anatabiri, anaandika kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo Biblia nzima unayosoma ni unabii. Alafu unasoma unabii, unapinga unabii.
Juzi kuna ibada ya last week, I think so.
Yeah.
Uli prophet kwa habari ya ajali. Sasa kwenye ndio.
Wiki iliyopita nitabiri kwa habari ya ajali itakayotokea wiki hii, Jumapili iliyopita. Ajali ambayo itatokea watu wakiwa kwenye shughuli za uchaguzi. Lakini ikaonyesha itakiwa ajali iwe mbaya, mtu mmoja akiwa anaenda kufanya kampeni na huyu mtu itakiwa afe. Lakini Mungu akaniambia niombe na niizuie. Na ajali ikatokea na mtu hajafa. Kwa tunamtukuza Mungu.
Amen.
Asubuhi ya leo I had a vision
This morning nilipata maono ya wiki inayokuja,
of next week. I saw a car accident.
ajali ya gari.
So we are going to pray
Kwa hiyo tunaenda kuomba
to cancel any serious car accident.
ifutike, isitokee ajali yoyote ya gari. I cancel any spirit of accident for all the Tanzanians,
Kwa Watanzania wote, kwa watu walio kwenye shughuli za uchaguzi,
for the people who are in politician, for the campaign.
kwenye campaign, I cover them all.
Ninawafunika wote.
Nimepata ajali mbaya, siamini kama nimetoka salama.
Mtu yote ambaye amini anaweza akatuchallenge, tumwambie habari zake zitakazokuja kutokea, tumwambie nini anapitia.
Nimependa hilo neno ulilosema kwa mtu ambaye aamini kwamba wewe uko tayari kumwambia kwa yale ambayo yatatokea kwenye maisha yake.
Niko tayari hata kutaja, niko tayari kutabiri idadi, sio nani atashinda kura, idadi ya kura zitakazopatikana kwa wagombea.
Na hawa wako wengi sana. Prophet, kama unanishtua hapa kidogo, tafadhali ndugu yangu.
I am ready. If there is a witch, let the witch stand, let a prophet stand. If there is a prophet, let us come out now.
Kuna watu wanakutazama hapo, Watanzania wanakutazama Prophet, kwamba idadi ya kura zitakazopigwa.
I am ready. Of course, nimeshatabiri tayari. Nimeshaandika nikampa babangu wa kiroho. Aka prove this is okay.
Naomba kidogo nipumue kidogo, maana haya yanayoongea ni makubwa, yanahitaji kidogo kuvute pumzi.
Kwa hiyo unabii upo na manabii wapo. Sema walimu wabaya au walimu waongo ni hatari sana kuliko manabii wa uongo.
Utamjuaje huyu ni nabii wa kweli na Mungu amemtuma kwa ajili ya kizazi hiki?
Utawajua kwa matunda yao. Cha kwanza, watu wengi wanatamka tu kwamba manabii wa uongo. Kuna manabii wa uongo, kuna walimu wa uongo, kuna wachungaji wa uongo na kuna walimu wa kweli, manabii wa kweli, mitume wa kweli, wachungaji wa kweli. Anasema zichunguzeni kila roho muweze kuzijaribu ya kwamba zinatoka kwa Mungu.
Zichunguzeni.
Kila roho. Shida inakuja kwamba wanaotakiwa kuzichunguza roho wajue kwamba huyu mtu ana roho wa Mungu au ana roho za Mungu, wao wenyewe wako mwilini. Huwezi ukaichunguza roho akati wewe hauko rohoni. Watu wanataka kumwangalia kama unabii wa kweli au wa uongo kwa kuangalia mwilini. Nabii wa kweli au wa uongo kwa kumwangalia anavyovaa, anavonyoa, No, kama mimi ni fake, nitajaribu kuvaa kama wale original au nitajaribu kuvaa mavazi yangu ya mwilini ya kushawishi katika muonekano wa nje, lakini kumbe roho niliyoibeba ndani si sahihi. Kwa kinachochunguzwa si utu wa nje, bali ni utu wa ndani.
Bali ni utu wa ndani.
Na utu wa ndani huwezi ukauchunguza kama huna Roho Mtakatifu. Wote wanaosema huyu ni fake, huyu ni wenyewe wanatumia vigezo gani? Unakuta hawana Roho Mtakatifu, hakuna aliomba, ana base outside.
Kwa nini huwa mnapigwa vita sana, hasa maprofet wote?
Kwa sababu majibu ya mafanikio ya watu yako kwa prophet.
Kwa nini kuna vita?
Wakati wote Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya mtu, maisha ya taifa, maisha ya jamii ya watu, hatumi mchungaji, hatumi mwalimu, anatuma prophet, kwa sababu mituma prophet umebeba hatima za watu. Maandiko anasema wana wa Israeli wakalia walivyokuwa utumwani, wakalia, Mungu akasikia kilio chao. Lakini ili Mungu ajibu maombi yao, hakushuka Misri, akashuka prophet Musa. Akamwendea Musa, nataka ukawatoe watu wangu. Mungu anataka kubadilisha maisha ya Daudi, hajaenda kwa Daudi, akaenda kwa prophet Samuel. Wakati wote Mungu anataka kuchange hatima ya mtu, anamtuma prophet kwenye maisha yako. Why? Kwa sababu prophet tumepewa neema ya kuona, na kuna aina za maprofet nitakuja kufundisha siku nyingine. Si maprofet wote wameita kutabiri.
Ah? Ngoja nikae vizuri kwamba tunavyosikia huyu anajiita prophet, huyu anajiita prophet, sio wote ambao wameitwa kwa habari ya kutabiri,
Yeah. Yes. Yeah. Kuna functionality tofauti.
kwa maana kuna ngazi tofauti tofauti,
Kuna maprofet ambao tunawaita judgmental prophet, au wamebeba neno moja, yeah, wamebeba neno la hukumu.
judgmental.
Kwa mfano kama Yona alikuwa na hukumu Ninawi. Kuna maprofet ambao tunawaita ruak, au wanatembea kwenye roho za manabii wengine. Kwa mfano kama Yohana alikuja katika roho ya Elia. Yoshua alitembea kwenye roho ya Musa. Kwa kuna aina mbalimbali za maprofet, sitaki kuingia ndani zaidi, lakini kuna maprofet ambao wao wamebeba message kwa ajili ya taifa. Kuna wengine wamebeba message kwa ajili ya watu. Kuna wengine message kwa ajili ya wafanyabiashara. Wengine wamebeba message ya uponyaji. Na mitume hivyo hivyo. Kwa kila mtumishi amebeba neema ya peke yake. Wote hatufanani. Ndio maana unaweza kukuta labda the way Prophet Malisa anavyoongea si kama prophet mwingine anavyoongea. Amen. So kwamba yule sio prophet, ni prophet. Eh? Tuna mababa zetu ma prophet. We have Apostle Mwingila and prophet is a prophet and apostle.
Of course, yes, he's a prophet.
Lakini functionality anayotembea nayo, yeye anatembea kwenye roho ya ubaba. Yes. We have another prophets in our land. Lakini functionality ziko tofauti. Mimi ni aina ya prophet ambaye ni mwonaji ambaye naona kwa ajili ya hatima za watu.
Tuko kwenye mwezi huu hapa, ni mwezi wa 9 sasa.
Yes.
Ndio tunaelekea mwishoni kabisa kuuaga mwezi wa 9. Tunapoelekea mwezi wa 10, tunajua tunaelekea katika mwezi ambao ndio mwisho wa kuelekea kwenye kampeni, kuelekea kwenye watu kupiga kura. Ukiwa kama prophet ambaye Mungu amekutumia kwenye kizazi hiki kwa ajili ya Watanzania, unazungumzaje juu ya mchakato mzima huu?
Cha kwanza, uchaguzi utakuwa wa haki na wa amani.
Amen.
Nataka niwatoe Watanzania shaka. Number one, hakuna damu itakayomwagika. Kwa hiyo ondoa mashaka, uchaguzi utakuwa mzuri, utakuwa wa haki na amani. Watanzania wakae watulie, wafuate kile ambacho wanatakiwa kufanya. Na ninashauri pia kama kanisa lisitumike kwa ajili ya kufanya kampeni, kwamba kampeni, yes, kama kanisa lisipoteze focus kutumika kwa ajili ya kufanya kampeni kwa ajili ya huyu, kwa ajili ya huyu.
Naomba urudie tena hiyo kipengele.
No, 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 no. Kanisa kazi yetu hatuna dini. Watanzania wote, vyama vyote ni vya kwetu. Kwa tuuombee uchaguzi. Waumini wanaokuja kwenye makanisa yetu wanatoka vyama mbalimbali. Kwa sisi tunawapokea wote. Wote ni Watanzania. Kwa hiyo hatubezi kokote. Tunaombea viongozi waliopo, tunaombea vyama vyote. Kwa hiyo tusiingize kampeni kanisani. That is my advice. Yeah.
Leo Jumapili kama hii hapa ambayo natamani kuna mtu yuko nyumbani anakutazama asubuhi hapa, inawezekana anakuangalia kutokea Arusha, Bukoba, popote ambako unatutazama kupitia Chomoza Clouds TV leo asubuhi. Nataka nizungumze jambo moja. Leo akifika kwenye madhabahu, Leo muda huu ategemee nini ambacho ataondoka nacho siku hii ya leo?
Leo tunayo Prophetic Sunday.
Je, Passion baba yako kiroho yupo?
Yes, mimi na babangu wa kiroho tutakuwa tunatabiri.
Yupo. Wow.
Tutakuwa tunatabiri leo, itakuwa ni ibada ambayo prophet atakuwa ana impart watu, anawapandikiza neema kwa ajili ya kumaliza mwaka 2020 vizuri.
Wow.
Kwa hiyo ni ibada ambayo hatutakuwa na ile ya tatu, itaishia ya pili. Yes, kwa sababu ya maandalizi kesho mapema kabisa atakuwa na safiri. Hiyo tutaishia ya pili.
Ya pili.
Kwa karibu, ibada ya kwanza saa 12:30 mpaka saa 3:30 na ibada ya pili ni saa 3:30 mpaka saa 8:30, saa 9 mchana.
Kwa hiyo tunapomaliza tu hapa hii saa 3 kamili hapa, anaweza kuwahi kabisa vizuri kabisa kwenye ibada na akahudhuria vizuri kabisa.
Anaweza akawahi, anaweza akawahi. Yes, na prophet atakuwa.
Nikurudishe nyuma kidogo kama hutojali mtumishi wa Mungu. Mtu anaweza akazaliwa asiwe na kipawa cha prophetiki na mtumishi wa Mungu akamwekea mikono akamwombea akamwambia nataka huwe hivyo na ikatokea, ama ni mpaka Mungu awe amempa hicho kitu?
Yeah. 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 Huwezi ukamwombea mtu akawa prophet. Ila unaweza ukamwombea mtu akapokea neema ya roho ya kutabiri.
Oh.
Yeah. Lakini kuna waliozaliwa manabii. Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia 1 mstari wa kwanza wa 5. Kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu na dunia nalikujua. Tangu ukiwa tumboni mwa mamako nalikuchagua uwe nabii wa mataifa.
Sawa.
Kuna prophet by birth. Lakini maandiko yanasema kitabu cha Amos. Amos anasema sikuzaliwa nabii wala kwetu hakukuwa na nabii, lakini nimekuwa nabii baada ya. Manake huyu mtu aliitwa ukubwani, si mwanadamu alimuita. Hakuzaliwa nabii, lakini kutokana na mazingira Mungu akamuita huyu mtu. Kwa mtu Mungu akimuita huyu mtu ana uwezo wa kuachilia neema. Lakini sio tu kwamba Jimmy umekuja, prophet nifanye mimi niwe nabii. No, haiwezekani.
Yaani kuna vitu ambavyo mimi basi nasemaga Mungu tu aliviona.
Yeah.
Yaani mimi ningekuwa prophet mjini hapa, mimi kama Jimmy. I say mji ungepata shida sana yani. Yaani najiona kama, yaani najiona, yaani kama najiona humu ndani Clouds ingekuwaje yani. Hiyo neema ningeipata. I say.
Na ndio maana neema ipo kwa wachache. Watu wachache sana. Kwa sababu inahitaji aina ya maisha fulani.
Hahitaji ujanja ujanja fulani hivi.
Yeah, utakufa.
Na mtu ambaye anadanganya watu, anatumia ujanja ujanja, maisha yao yanakuwaje, prophet?
Kwanza hii ni kazi ya Mungu, sio ya shetani. Cha Mungu hakifi. Ila ukiwa mjanja mjanja huwezi ukadumu. Kwa sababu kuna vitu huwezi ukafeki. Ngoja nikuulize swali jingine. Na utawezaje kufake mwisho wa corona?
Ni ngumu. Ni ngumu.
Utawezaje kufeki mwisho wa corona?
Ni ngumu, ni ngumu.
Utawezaje kusimama mbele za watu ukaambia wiki ijayo kutakuwa kuna ajali kwenye kampeni, mtu mmoja atapata ajali itakuwa 1 2 3 wiki ijayo. Ikiisha hiyo wiki ajali haijatokea itakuwa.
Mimi nakuweka ndani. Nakuweka ndani.
Utasimamaje kama hapa nasema kwamba nataka nitoe idadi za kura zitakazotokea? You can't fake. Mwaka 2018 nikasimama mwezi wa 11 nikasema kabla mwaka hujaisha Babu Seya anaenda kutoka. How comes mtu amekaa jela miaka mingi?
Ngoja kwanza. Prophet unasema, ulisema ulipiga kwa kwenye madhabahu hapa hapa?
Yeah, nafikiri wanaweza kuonesha hata video. Niliwakuta wanangu walikuwa wanapiga mziki, na walipokuwa wanapiga mziki, walipokuwa wanacheza ule mziki, nikasikia nyimbo ya Babu Seya. Yaani wanaimba nyimbo ya Yesu, lakini mimi nasikia Seya wa miwalo. Then pale pale Roho wa Bwana akaanza kunionyesha kwamba omba kwa ajili ya huyu mtu, sio peke yake. Omba rehema kwa ajili yake, kwa ajili ya Babu Seya, na kabla mwaka hujaisha ninaenda kumliliza.
Lakini pia kutokana na hiyo hiyo ibara ya 45 nimeamua kumsamehe familia ya Nguza Vikingi Babu Seya.
Kabla mwaka hujaisha, imebakia miezi miwili, kabla mwaka hujaisha Babu Seya anatoka. Sasa unawezaje kufeki? Au mimi najuajuaje? Au tulikuwa tumeongea na rais kwamba akifika kwenye siku ya uhuru wa Tanzania aongee na msamee Babu Seya?
Never.
Never. Mimi na rais wapi na wapi?
Never.
So ni roho wa Mungu kupik matukio yanayoenda kutokea.
Kwa mfano tunaingia huu mwezi wa 10, tukiwa tunaelekea mwishoni hapa. Tunaingia kwenye mwezi wa 10. Huu mwezi wa 10 Mungu anakuonyesha nini katika huu mwezi wa 10?
Mwezi wa 10 unaenda kukua. Kwanza namba 10 ni namba ya ukamilifu. Watu wengi mambo yao ambayo hayajakamilika mwaka mzima, mwezi wa 10 yanaenda kutimia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni mwezi ambao utakuwa mzuri, utakuwa ni mwezi wa baraka. Ninaona kuna kitu ambacho kitaenda kutokea katika mwezi huu. Kutakuwa kuna mvutano kwenye media. Naona gumzo kubwa sana kwenye media, lakini watu watakuwa wanahisi kama kuna vurugu zitatokea, lakini hakuna vurugu zitakazotokea. Ndio maana yeah, kutakuwa kuna mvutano yes, kutakuwa kuna mvutano, yeah, mpaka kuna media zitapata shida pia.
Kutakuwa kuna mvutano kwenye media tofauti tofauti.
Lakini kutakuwa kuna mvutano sana, mvutano sana. Lakini naona Bwana akisimama na kuzuia, hakutakuwa na vurugu ya aina yoyote. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na amani.
Prophet, naomba ili lisije kwetu Clouds tafadhali.
No, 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 yani haitatokea mabaya. Itataka kuleta kashikashi, sababu kuna vurugu ndani kwa ndani, lakini mambo yatakuwa okay. Ila ni mwezi mzuri sana, na nakuombea katika wote ambao
Natamani kumhoji vitu vingi sana. Endelea mtumishi.
yeah, nafikiri wiki ijayo basi tuweke iwe ni kufunua tu mwezi ujao na kuwaje.
Kabisa. Yaani kama iwe ni prophecy tu, tukae hapa na ikiwezekana uweze kufanya prophecy tu kwa kila mtu ambaye anatutazama kupitia kwenye Chomoza Clouds TV ili akapate baraka zake huko anapokuwepo anatutazama.
Iwe ni prophecy tu. Yeah. Yes, yes. Yeah. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, umetuambia mwezi utakuwa una shida kwenye media.
Yeah.
Sisi kama watangazaji, kama media house, nini tutakuwa tufanye katika hali kama hiyo?
Namba moja, Watanzania wanatakiwa kuelewa kwamba Mungu anafunua ili kuokoa. Kwa hiyo Mungu akishafunua, maanake shida inaondoka. Niliona pia kulikuwa, nitakuja kusema vizuri, niliona kuna mkoa ambao kulikuwa kama kuna itilafu ya umeme, sijui ni transformer inalipuka au what, kataka kuleta madhara. Nikaikemea sana isiwe watu. Ni kama umeme, kama short ya umeme, ni kama nguzo za umeme, kama transformer ina erupt. Yeah, this October. If you are a prophet, come and tell us what we are telling people now.
Haya, mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, tulikuwa tunamalizia hii asubuhi hapa. Nikukumbushe tu kwamba mtumishi wa Mungu yuko Riverside, Ubungo. Inawezekana unajiuliza sana maswali na namba unaona inayopita hapo chini kwenye skrini yako, piga sasa hivi, hata kama hupajui ni rahisi sana kuweza kukuelekeza kuweza kufika mahali hapa. Nimerudia tena, yuko Riverside Ubungo. Ukishuka boda boda yoyote ukimuuliza natafuta huduma ya mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa Kingdom, ataweza kukuelekeza na anakuleta kabisa kabisa. Na leo amesema kutakuwa kuna ibada hizi mbili tu.
Mbili.
Ibada ya kwa maana hii kuna ibada inayoendelea sasa hivi hapo unavyotazama, alafu ibada ya pili ndio atakuwa na baba yake wa kiroho, Passion.
Yes, Prophet Passenger.
Yes, watakuwepo wote. Kwa hiyo hujachelewa, fanya haraka sana kuweza kufika kwenye ibada hii ya pili. Lakini natamani kumchokoza tukiwa tunamaliza huu mwaka, Prophet, ufanye hata event kama mwanzo mwisho mwisho. Mwishoni hapa mwa mwaka huu.
Ninakuja mwezi wa 10 nitaongea ratiba nzima ambayo tutafanya mwisho wa mwaka, lakini mambo yatakuwa mazuri.
Makubwa.
Mwaka huu utakuwa ni mwaka tunamaliza vizuri. Tunamaliza mwaka vizuri na kuna foundation, kuna misingi ya baadhi ya vitu nilikuwa nafanya. Ila mwaka ujao nimejipanga kila mwezi tutakuwa tuna mikesha mikubwa sana.
Kila mwezi.
Kila mwezi. Na kuna venue mbili ambazo bado nazifikiria, sitazitaja kwa sababu bado ya mikataba tunaingia.
Safi. Iko sawa.
Nitakapomaliza mikataba ikakaa vizuri, nitakuwa nazishikilia mimi tu hizo venue.
Yeah?
Yeah.
Hii ni good news. La mwisho tu, ukitazama Chomoza hivi kama prophet unaiona wapi? Sema.
Chomoza, naona kuna TV ya Chomoza ambayo Mungu anataka kuwapa.
Oh, hallelujah. Come on. I receive in the name of Jesus.
Kuna TV ambayo naiona inakuja na Mungu anataka kufanya kipindi hichi kitakuwa kikubwa sana. Yeah.
Prophet, hii ni real unachokisema?
Yeah, there is a new TV that Chomoza TV.
Samuel Sasali, umesikia vizuri? Jamani, sio maneno yangu mimi wa Tanzania, ni maneno ya prophet. Naomba niishie hapo, maana wengi watataka kuanza kuniuliza maswali. Sasa yani ngoja niishie hapo. Kwa kumalizia, prophet, tunamwambia nini mtazamaji ambaye atazama Chomoza Clouds TV asubuhi hii ya leo, lakini ni maneno ya mwisho kwa ajili ya kumwombea na kuweza kujiandaa kuja kwenye ibada siku hii.
Ndugu mtazamaji, umesikia mengi kwa uchache. Naitwa Prophet Clear Malisa. Napatikana Ubungo Riverside. Na imani neno hili limekufungua moyo wako. Naamini kuanzia leo utaamini unabii upo, maono yapo, ndoto zipo. Na nakuombea hata wewe unanitazama wakati huu, Bwana akaanze kusema nawe kupitia ndoto, kupitia maono, Roho wake akaseme kupitia wewe. Nimekuwa nikitabiri vitu vingi sana. Nimetabiri tetemeko lililopita.
Ajali ya train, ajali ya meli na vitu vingi sana nimevitabiri mwaka huu, vyote vimetimia. Nataka nikwambie Yesu Kristo yupo hai na hata leo hii anaongea. Ukimpokea hapo ulipo ndani ya moyo wako, na wewe ataanza kusema na wewe. Yeye anasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Kondoo wangu. The moment unapokuwa kondoo, lazima uijue sauti ya mchungaji wako ambaye ni Yesu Kristo, na yeye ataongea kupitia wewe. Anasema katika kitabu cha Ayubu 33 mstari 14 mpaka 15, Mungu husema na watu mara moja hata mara mbili wakati wa usiku wakiwa wamelala kitandani, ndipo yafunua masikio yao na kuyatia muhuri na kuwapa maagizo. Kumbe Mungu anasema na wewe mpaka leo hii. Ninakuombea ndoto unazoenda kuota kuanzia leo zikiwa ni ndoto zinazotoka kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hautaota majini maaba, hautaongea na shetani kwenye ndoto, mapepo na wachawi yasikutokee kwenye ndoto. Na kutabiria mwaka huu ukumalize vizuri. Maombi yote ulioanza tangu mwaka unaanza mpaka tarehe ya leo yakatimie kabla mwaka huu haujaisha. Haja ya moyo wako ulioitamani mwaka 2020 iweze kutimia. Ninatamka kama nabii wa hatma, hiyo haja ya moyo wako ikatimie katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Ukitaka kuchangia kipindi hichi, umebarikiwa, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana kwenye screen, na nitaenda kuombea maombi ya kuendelea kubariki. Maandiko yanasema wataendaje kama wasipopelekwa? Mtu mmoja huko nyumbani umekuwa ukitamani, unasubiri kipindi hichi, umekuwa ukitamani kuonana na prophet, andika message kwenye WhatsApp kupitia namba unazoziona. Pia wakati ukifika nitakufikia. Mungu akubariki sana. Shalom. Amen.